Mpendwa mtazamaji wa TV ya Sibuka, na kusalimu tena leo kwa mara nyingine katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nina furaha kubwa sana kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri kinachohusu mambo ya wanawake. Lakini kama ilivyo kawaida, napenda kusema kwamba kipindi kinahusu mambo ya wanawake, lakini mwanamke anagusa jamii yote, jamii nzima. Kwa hiyo hakuna kipindi ambacho kinahusu wanawake ambacho hakitaweza kumbariki au kumsaidia mtu mwingine, kwa sababu mwanamke ni mdau wa watu wote. Karibu sana. Jina langu naitwa Mama Mchungaji Beatrice Mgonja kutoka kanisa letu la EAGT tawi la Jesus Village ambalo liko karibu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana katika kipindi chetu. Kabla sijaendelea na kipindi, naomba tujiweke mbele za Mungu ili tuweze kumwalika Mungu atusaidie. Sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, Mungu unayestahili heshima na adhama katika kiti chako cha enzi, tunakurudishia sifa na utukufu wote. Asante Mungu kwa ajili ya neema na wema wako kwetu. Umetupa tena neema hii, umetujalia neema ya uzima hata sasa, na zaidi sana umetupa nafasi ya kukusanyika pamoja kwa njia hii ya TV. Baba, ninakusihi uwepo katikati yetu, kwa kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu wetu, utufundishaye ili tupate faida. Tufundishe Baba tupate faida katika maisha haya tunayoishi sasa, lakini pia tuweze kurithi uzima wa milele. Kaa katikati yetu kupitia Roho wako Mtakatifu Bwana, utufundishe. Tunajinyenyekeza mbele zako, tuko tayari kufundishwa na wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Karibu kwenye kipindi chetu. Leo tutakuwa na somo zuri ambalo nimekipa kichwa kwamba mwanamke jiepushe na mambo ya siri. Mwanamke jiepushe na mambo ya siri. Mambo ya siri ni mambo yale yasiyoonekana kwa wengine, ni yale yaliyofichwa lakini yanatendeka. Kwa hiyo yanaitwa mambo ya siri. Ni yale yanayofichika lakini yanaendelea kutendeka. Mambo ya siri ni yale yasiyoonekana ama kutambulikana kwa urahisi kwa jinsi ya kibinadamu, lakini yanaendelea. Yako yanaendelea, ni mambo yanaendelea, lakini wakati mwingine kuyatambua kwa jinsi ya kibinadamu inakuwa sio rahisi sana, ama kuonekana waziwazi inakuwa sio rahisi sana, lakini ni mambo ambayo yapo yanaendelea. Kwa hiyo ninakutaka mwanamke mwenzangu, tutakapoendelea na somo hili na kubainisha haya mambo, tuepukane nayo, tukae mbali nayo. Lakini kabla sijalianza somo langu kabisa na lile andiko ambalo linagusa lile, natamani nifanye ka utangulizi kidogo. Tusome katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 2, nitasoma pale. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Hapa anasema tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika. Ni mambo ambayo yanafanyika sirini, lakini yamesitirika, hayaonekani, lakini ni mambo ya aibu. Anasema hatuenendi kwa hila. Kwa hiyo wakati mwingine yale mambo ya siri yaliyofichika, Biblia inabainisha hapa kwamba ni mambo yanayofanyika hila, yana hila ndani yake, lakini yako kwa siri, kwa jinsi ya kawaida ya kibinadamu mtu hawezi kuyajua, isipokuwa roho ya mtu yule anayefanya hayo mambo ya siri inajua, lakini na Mungu pia anayatambua. Sasa kwa kusema tu kidogo kabla hatujaenda kwenye somo letu, unajua yako mambo mengi ya siri hata katika maisha ya kawaida, hata katika ofisi za watu, hata katika vikundi mbalimbali. Watu wanaonekana kama wako wamoja, lakini kuna mambo ya siri ambayo yanafanyika ni kwa hila. Jambo lolote linalofanyika kwa siri lina hila ndani yake.
Kwa mfano, nitoe mfano mdogo. Utakuta watu wako kwenye ndoa, mtu na mme wake, lakini unakuta mwanamke au mwanaume ana biashara ya siri ambayo mwenzake hataki aijue, ana mahusiano ya siri ambayo mwenzake hataki ajue, ana akiba za siri ambazo mwenzake hataki ajue, ana maendeleo ya siri ambayo mwenzake hataki ajue, ana mikopo, wengine wana mikopo ya siri. Nakuta mwanamke wakati mwingine amekopa mkopo siri, kamficha mme wake, lakini ile siri kwa sababu ilikuwa ni hila, siku akishindwa kulipa anashangaa mme wake sasa atapata habari, maana wale watu wa minada sasa wanaelekea pale kwenda kuuza. Sasa tangazo tangazo, tunauza makochi, sijui tunauza vitu vya ndani. Mara nyingi sana wanawake wakikopa kwa siri wanaweka dhamana vitu vidogo vidogo vya ndani, lakini hayo ni mambo ya siri, anasema ni mambo ya hila, tunasoma hapa katika, lakini yamesitirika. Lakini tunakataa kwa sababu yale mambo ni ya aibu na Mungu anayachukia. Kwa hiyo Mungu anayakataa. Kama nilivyosema, mambo ya siri ni yale yasiyoonekana. Ni mambo ambayo yasiyoonekana lakini yanaendelea, lakini ni mambo ya siri, Mungu anayakataa. Hebu tusome sasa katika neno la Mungu, kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 19 mstari ule wa 12 mpaka wa 14. Narudia pale, Zaburi 19 mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Nitasoma. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Na kuna makosa ambayo yanaonekana kwamba ni asiri. Hapa anasema hivi, anasema umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili. Kwa hiyo kuna mambo ya siri ambayo yakitendeka katika mtu, huyo mtu anakuwa sio kamili katika Mungu, lakini ni mambo ya siri. Lakini pale huo mstari wa 13 anaendelea pale, anasema umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Kwa hiyo kumbe mambo ya siri yanayoendelea ambayo hayaonekani, watu wanayahesabu kwamba ni mambo ambayo ni makosa yaliyo madogo madogo. Yaani yanaonekana kuna makosa ambayo watu wanafanya, wanayaona kama ni madogo madogo, kwa hiyo hawana neno nayo. Na huwezi kumkuta mtu anaongelea makosa madogo kama ni jambo kubwa hata kanisani. Mimi mwenyewe nimekata makanisa, lakini sijaona yale makosa madogo madogo ambayo tutayasoma hapa. Tukiyaona hata watumishi wa Mungu wakiwatenga watu labda kwamba sasa wewe tutakutenga na haya mambo ya siri, mambo madogo madogo. Yale mambo yanaendelea na mtu hatengwi, anaendelea na ibada, anaendelea na utumishi, lakini anayo mambo ambayo Mungu anayakataa, ambayo ni mambo ya machukizo, mambo ya siri. Kwa kweli haya mambo yanayoitwa ya siri alafu yanayoitwa madogo madogo yanatupunguzia mwendo sana katika safari yetu ya wokovu, kwa sababu mtu anayazoelea yale, anaendelea kuyafanya yale, lakini yale yanapunguza nguvu za Mungu, yanapunguza ile kasi katika wokovu. Lakini tumeyazoelea sasa, tunaona ni mambo ya siri, alafu tunaona ni mambo madogo madogo, alafu pia tunaona kama hatuyajali zaidi. Lakini tunaposoma katika neno la Mungu hapo, tumeona na tumebainisha kwamba hayo mambo ya siri ni nani awezaye kuyatambua. Kwa hiyo tunaposoma mstari ule wa 12, anasema ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Hayo mambo ambayo yanaonekana ya siri, kumbe wakati mwingine haya mambo hayawezi kutambulikana hata na yule mtu anayetenda, kwa sababu ameshaona ni mambo madogo, na wakati mwingine ameshaona ni mambo ya siri, kwa hiyo anaendelea kuyafanya, yanaonekana kama ni haki yake, halafu yanaonekana kama hayana neno, lakini kumbe yale mambo madogo madogo yanatupunguzia kasi ya wokovu, Lakini sio tu kasi ya wokovu, yanatuharibia mienendo yetu na muonekano wetu na ushuhuda wetu mbele za Mungu, lakini pia mbele za watu. Kwa sababu kuna watu wakati mwingine watakubainisha katika hayo mambo ya siri, kwa sababu hayatakuwa siri wakati wote, lakini pengine yatakuja kujitokeza katika uharibifu wake mkubwa. Na wakati mwingine anaweza akajitokeza kwa mtu kwamba huyu mtu ana mambo ya siri. Kwa hiyo unakuta mtu anadharau wokovu wa mtu yule na anadharau dhamana kubwa ya Yesu Kristo aliyotufia msalabani, ambayo sasa inapelekewa ama inaletelewa na yale mambo ya siri ambayo huyu mtu wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili, huyu mwana wa Mungu Mkristo huyu anayafanya haya mambo, sasa amezoea, anafanya kama kawaida. Kwa hiyo wakati nasema wakati mwingine haya mambo ya siri yamezoeleka miongoni mwetu na kuonekana kwamba ni ya kawaida, ni makosa madogo madogo yanaendelea kufanyika kanisani, yanaendelea kufanyika miongoni mwetu, yanaendelea kufanyika katika ndoa zetu, yanaendelea kufanyika katika familia zetu, yanaendelea kufanyika katika maisha yetu ya kawaida. Tunaona sasa kama ni mambo ya kawaida. Lakini tukienda katika hili neno la Zaburi tulilosoma hii sura ya 19, tunaona pale anaanza kuyabainisha hayo mambo ya siri katika ule mstari wa 13. Anasema, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi yasinitawale mimi. Mambo ya kiburi yasinitawale mimi. Kwa hiyo kiburi, unajua ni siri. Kiburi ni jambo la siri. Mtu anaweza akaonekana ni mzuri, anaonekana ni mnyenyekevu, anaonekana hana shida kabisa, lakini kumbe anacho kiburi kule ndani yake. Ye, hiyo ni siri yake. Unajua kiburi ni kutokutii. Kiburi ni kutokufanya kile unachotakiwa kufanya. Kiburi ni kutokukubali kuonyeka wala kuongozeka. Kiburi ni ile mtu anayejiamini anafanya lile analotaka na wala mambo fulani ambao mtu anao, lakini ni siri yake iko kule ndani. Lakini ukiongea naye ni mtu mzuri, ukiongea naye ni mtu anaonekana anaweza kaonekana hata ni mnyenyekevu, anaonekana ni mnyenyekevu, lakini ana jambo lake la siri ambalo ni kiburi. Kwa hiyo tunaona kiburi ni machukizo, kiburi ni kutokusikia, kiburi ni kutokukubali. Lakini kiburi wakati mwingine kinaambatana na dharau. Mtu mwenye kiburi ana dharau, na dharau nayo ni jambo la siri. Kwa hiyo unaweza mtu akaishi kwenye nyumba mme na mke wake, lakini mmoja ana kiburi, mwenzake akimwambia hawezi kufanya. Na kiburi wakati mwingine sio lazima mtu apige kelele. Mtu mwenye kiburi wakati mwingine sio mtu anayepinga kwa maneno kwamba hicho sitafanya. Mtu mwenye kiburi ananyamaza lakini hafanyi. Mtu mwenye kiburi ananyamaza lakini habadiliki. Mtu mwenye kiburi hata akiambiwa hiki kitu ni kibaya hawezi kupinga kwamba usiniambie hivyo vitu. Ananyamaza na anakutazama. Wakati mwingine anakuitikia lakini hafanyi. Hilo ni jambo la siri, liko kule kwake, ni jambo la siri. Lakini mtu akimuona hasa, huyu mtu ni mzuri sana, huyu mtu anaongea vizuri, huyu mtu anafanya vizuri, lakini ana jambo lake la siri mule ndani linaitwa kiburi, kutokutii. Kwa hiyo nawasihi watu wote mnaotazama TV, na hasa kwa upande wangu ama kwa upande wetu sisi wanawake, hiki kiburi, jambo la siri la kiburi likikaa ndani ya mwanamke, ndoa yake inakuwa iko hatarini. Nakuta mwanamke ameolewa na mume wake, lakini ana kiburi cha siri, na watu wakimuona wanamuona mzuri kwa sura, wanamuona ni mnyenyekevu, lakini ana kiburi. Mume wake akimwambia kitu asikii, ana kiburi. Mume wake akimkataza asikii, ana kiburi. Lile jambo aliloonywa analirudia tena na analifanya tena, ana kiburi ambacho sasa kiburi kile ni kitu kibaya ambacho ni chukizo la Mungu, na kiburi kinatupelekea kutokutii. Mtu mwenye kiburi yoyote ni mtu asiyetii. Na sisi wanawake, Mungu anatutambua kwa sifa moja ya kutii, na ameweka ndani yetu roho ya utii. Kwa hiyo tujiepushe na mambo ya siri yanayotokana na kiburi, kutokusikia, kutokufanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Kiburi kinaendana na hila, mambo ya siri yanaendana na hila.
Sasa ni kitu kibaya mwanamke unapokuwa na hila, alafu unacho kiburi ambacho wakati mwingine mume wako hawezi kukitambua sana, kiko kule ndani, lakini kiburi, kujihesabia haki. Unajua mimi sasa hivi nasikia, sijui ni nasikia raha au sijui nasikiaje au nasikia tabu. Sasa hivi tuna watoto ambao wako katika kizazi kipya, mabinti. Mabinti hawezi kufanya vile vile anavyoambiwa, kwa sababu binti anafundishwa kanisani neno la Mungu, lakini anafundishwa pia na wazazi kule nyumbani kuwa na nidhamu na maadili kama msichana. Lakini binti ana walimu wengine wako kwenye mitandao. Ana walimu wako YouTube, ana walimu wako Instagram, ana walimu wako Facebook, Jamii Forum na mambo mengine kama hayo. Anao walimu kule. Kule wanamfundisha human rights. Kwa hiyo utakuta anataka atendewe haki. Kwa hiyo utakuta hata wanawake wengine ana kiburi kwa sababu kule ndani yake anahesabu kitu kinaitwa human rights, ama kwa Kiswahili haki za binadamu. Hasa haya ni mambo ya siri ambayo Mungu anakataa. Kwa hiyo tunaona hapa mambo ya siri mojawapo ni kiburi. Mwenye kiburi anaweza asibishe kama neno kama nilivyosema, lakini hafanyi, habadiliki, anaendelea na tabia yake ile ile, kiburi. Hata wachungaji wangekuwa wanapata nafuu sana makanisani kama hii jambo la siri linaloitwa kiburi kama lingekuwa halipo miongoni mwa watu, wangepata raha sana na urahisi, kwa sababu wangekuwa wanahubiri tabia hii Mungu anaikataa, watu wanaacha mara moja. Mwenendo huu Mungu anakataa, watu wanaacha mara moja. Lakini kwa sababu kuna jambo la siri ndani ya wale watu waamini, wale washirika wale, hata mchungaji akihubiri tabia hii Mungu anakataa, wanaendelea nayo. Jambo hili Mungu alipendi, anaendelea nalo. Kwa sababu nini? Ana jambo lake la siri linaitwa kiburi. Lakini anapohubiriwa na mchungaji wake habishi wala hakatai, amenyamaza kama mtu aliyesikia. Lakini sasa utakuja kutambua kwamba analo jambo lake la siri linaitwa kiburi pale ambapo sasa jambo lile hafanyi na wala habadiliki, anaendelea na tabia yake ile ile. Hili ni jambo la siri ambalo mtumishi wa Mungu hapa, mwandishi wa hii Zaburi anasema umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, asinitawale. Kwa hiyo mambo ya siri yanatawala. Kwa hiyo unakuta mambo ya siri yanakaa ndani ya mtu. Kutokutii mume kunakaa ndani ya mtu. Kutokutii Mungu na maagizo ya Mungu kunakaa ndani ya mtu. Kutokutii viongozi kunakaa ndani ya mtu. Kutokufuata utaratibu kunakaa ndani ya mtu. Mtu mwenye kiburi ni mtu anayejihesabia haki. Hatii Mungu wala mtu, anafanya vile anavyoona yeye, anajiamini. Hili ni jambo la siri linakaa ndani ya mtu. Kiburi kinatembea. Mungu anatuonya hapa kwamba tuepukane na haya mambo ya siri. Halafu tukiendelea mstari ule ule wa 13 anasema pale, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Kwa hiyo kumbe kuna mambo katika watu wanaamini kwamba ni mambo ya siri, halafu sio kosa lililo kubwa. Unajua kuna mambo ambayo yanazoelewa katika ndoa, yanazoelewa katika familia, yanazoelewa kanisani, yanazoelewa katika maisha yetu ya kawaida. Watu wanayaona ni mambo ya kawaida. Anasema mimi sina kosa lililo kubwa, nina madogo madogo. Na yale madogo madogo ndio yamejaa kanisani, yamejaa hata katika maisha yetu ya kawaida. Yale yanatupunguzia mwendo, hatuwezi kufika mbele kwa sababu tumeyachukulia kama ni mambo ya siri, lakini mambo madogo madogo. Kwa mfano, nitakupa mfano wa mambo ambayo tunayaona ni madogo madogo katika maisha yetu ambayo tunaishi kila siku. Kwa mfano, kusema uongo.
Kusema uongo sasa hivi lile ni jambo limeonekana ni dogo tu la kawaida. Hata watu wameokoka wanasema uongo, watu wa Mungu wanasema uongo, hata watumishi wanasema uongo. Wamezoelea, wameona ni kitu cha kawaida, alafu limeonekana ni jambo dogo. Kwa mfano, unakuta mmekaa kwenye basi, labda mnasafiri, labda unatoka, labda niseme unatoka labda mji wowote ule wa karibu, labda niseme labda Arusha na Moshi hivi. Mtu yuko Moshi hajaondoka bado, halafu mwenzake yuko Arusha kule na anataka wakutane kwa haraka, na huyu amechelewa muda. Anamuuliza, umeshaondoka? Anaambia nimeondoka. Anasema umefika wapi? Anasema nimefika Usaliva, wakati bado yuko Moshi. Sasa unajiuliza, na watu wanasikia tu mle kwenye basi, huyu mtu anasema. Mwingine anasema nimekaribia, niko hapo karibu, wakati hajakaribia kabisa. Kwa sasa unakuta limeonekana tu ni jambo la kawaida. Hata wale watu wanaosikiliza mle wanaona ni jambo la kawaida, kuambiana uongo ni jambo la kawaida. Mtu alafu anaona ni jambo dogo ambalo sidhani hata kama kuna mchungaji ambaye anamtenga mtu huyu ni muongo. Hawezi kutengwa, ni jambo la kawaida linaendelea kanisani. Mambo ya uzushi yanaonekana ni mambo madogo, yanaendelea kanisani, yanaendelea kwenye ndoa. Mambo ya kusengenyana yameonekana ni mambo ya kawaida, yanaendelea tu, yani ni jambo lililodogo. Sasa mimi sina mambo makubwa. Na wasikia watu wa sasa hivi, utasikia huyo ni mtu mzuri, hana mambo mengi, hana mambo mengi. Ukisikia hana mambo mengi, maana yake huyo ana mambo machache, lakini hayo mambo machache na yenyewe si mazuri sana. Kama hivi ambavyo tunasoma hapa, tunaona anasema habari ya kiburi na kosa lililo, sina kosa lililo kubwa, anaona ni kosa lililo dogo. Na kuna mambo mengine yanaonekana madogo hata kwenye maisha yetu, yamkini kwa upande wetu sisi wanawake pamoja na familia zetu na waume zetu na watoto wetu, kuna mambo yanaonekana ni madogo. Mambo ya hila, unakuta mtu anamfanyia mwenzake hila, inaonekana tu ni jambo dogo la kawaida. Mtu anaweza akamjibu mwenzake anavyotaka, linaonekana ni jambo dogo, si neno sana, na wala yule hajali, amemuumiza mwenzake, linaonekana ni jambo la kawaida, amemkwaza mwenzake, linaonekana ni jambo la kawaida, na anaendelea na maisha yake. Lakini mwenzake huyu ameshakwazika, mwenzake huyu ameshaumia, lakini yule analiona ni jambo la kawaida. Na wakati mwingine mwenzake akitaka wapatane, yani reconciliation, wapatane, anamwambia sasa mimi mbona hili jambo, sasa hilo ni jambo dogo, hayo unafuatiliza vijambo vidogo vidogo hivyo, vijambo vidogo vidogo. Jambo dogo kwa yule anayetenda, lakini yule anayetendewa hili jambo si dogo, jambo linaleta madhara. Kwa hiyo ndoa nyingi sana zimevurugwa na mambo yanayoitwa madogo madogo madogo, kauli mbaya madogo madogo, matendo ya hila madogo madogo, kiburi, kutokutii, yani vitu vidogo vidogo ndivyo ambavyo vimeharibu hata ndoa zetu, vimetikisa kwa sababu vinaonekana vidogo. Mtu anamjibu mwenzake anachotaka, anasema jambo dogo, anafanya anavyoona. Mwenzake anaambia hili jambo limeniumiza, ambia hilo jambo dogo, na unafuatiliza mambo madogo madogo, ni kama vile hujaokoka. Watu waliookoka mambo hayo madogo madogo hawayafuatilizi. Ni kweli mtu aliyeokoka mambo madogo madogo asiyafuatilize, lakini haya ni mambo ambayo pia Mungu yanamchukiza, ni mambo yanayoleta uharibifu, ni mambo ambayo yanaharibu hata kasi ya wokovu wetu, ni mambo ambayo yanampunguza hata nguvu za Mungu, ni mambo ambayo yanatuondolea hata uaminifu mbele za watu wanaotuona. Ni mambo hayo kwa sababu yameshaumiza mwingine, mambo ya makwazo ni mambo ambayo Mungu pia anayachukia. Huyu anasema sina kosa lililo kubwa. Hili neno usione ni neno dogo, anasema sina kosa lililo kubwa. Analiona kosa hilo ni dogo. Nakwambia kosa hili la kiburi, anaposema kiburi ni kosa kubwa ambalo linapelekea uharibifu mkubwa, kosa la kutokusikia, kosa la kutokutii. Lakini huyu hapa anamwambia, anasema uniondolee, anasema kiburi kisinitawale. Hapa anaongea anasema kiburi kisinitawale, mtumishi wako asitende mambo ya kiburi yasinitawale mimi. Lakini hapa mwishoni anasema sina kosa lililo kubwa. Anahisi kiburi ni kosa dogo.
Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, hakuna kosa baya kama kiburi. Kiburi ni kutokutii. Lile kosa ndilo lililompelekea Adam na Eva wakaanguka na tukapata mateso mpaka leo. Ni kosa la kutokutii. Hili kosa ni kubwa. Hata tukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, katika ile sura ya 28, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 28, tutaona jinsi ambavyo kiburi, kutokutii, kinaleta uharibifu mkubwa na hata kupelekea kifo cha mwili mpaka roho. Tusome pale Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa pili, nitasoma pale. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, halafu kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizavyo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo tunaona baraka za Mungu zinakuja kwa mtu ambaye hana kiburi, ambaye ni mtii, ambaye anasikia, ambaye anakubali kufanya lile aliloagizwa, ambaye hana hila ndani yake. Huyu mtu anapata baraka za Bwana. Kwa hiyo kutii, kusikia kunasababisha baraka. Lakini kiburi, kama tulivyosema mwanzoni, ni kutokutii, kutokukubali kufanya kile ambacho unaagizwa, kutokukubali kubadilika. Ni hila fulani iko kwa ndani. Mtu mwenye kiburi ana hila fulani iko kwa ndani. Anaonekana kama yuko sawa, lakini hayuko sawa. Kuna hila kule ndani, kuna kiburi. Kwa hiyo kiburi kinapelekea hasara. Hebu tuangalie sura hiyo hiyo ya Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari sasa wa 15, nitaishia napoishia. 15 hapa, 15 mpaka 20. Mstari wa 15 mpaka 20. Lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa kapo lako la chombo cha kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Sasa tunaona huyu ni mtu mwenye kiburi, kwamba kiburi kina hasara. Ni jambo dogo, halafu ni jambo ambalo linaonekana kama ni dogo, halafu ni jambo ambalo liko sirini, halionekani sana, liko sirini. Unajua mtu mwenye kiburi hata ukifanya naye katika ofisi moja, akiambiwa na bosi wake kwamba utafanya hivi, anaonekana anakubali, lakini ndani yake kuna kiburi kinapinga. Kikipinga kile kiburi hafanyi, na hata kama anafanya hafanyi ipasavyo. Wakati mwingine bosi anaweza akamuonya kitu, hakubali kwa kile kiburi, ana jambo la siri ndani yake hakubali. Kwa hiyo unakuta vitu vinaenda vinaharibika. Hata katika ndoa zetu unakuta sisi wanawake, mume wako anaweza kuwa hapendi tabia fulani, anakwambia tabia hii siitaki, lakini mama, mwanamke mwenzangu, kwa sababu kuna kitu cha siri ndani yako ama ndani yangu, unakuta tabia ile inaendelea. Alikataza mme wako, lakini unaendelea. Alikukataza aina fulani ya vitu fulani, unaendelea. Alikukataza, unaendelea, kwa sababu una kitu kiko ndani kimefichika ambacho ni cha siri, halafu wewe au mimi tumekihesabu kwamba ni kidogo, kwa hiyo tunaendelea nacho. Kwa hiyo unakuta familia haiwezi kukaa, haiwezi kukaa kwa sababu kuna jambo la siri ambalo mwenzake halitaki, huyu mwingine anaendelea nalo. Kuna tabia anaita doo ndogo, na kuna kakiburi kasiri ambako kanaendelea kuikuza hii tabia, inaendelea mle ndani.
Mambo hayawezi kwenda, watu wa Mungu. Mambo hayawezi kwenda, watumishi wa Kristo. Mambo hayawezi kwenda, wanawake wenzangu. Tutakaa tunapiga hatua pale pale. Hatusogei mbele kiwokovu wala hatusogei mbele kinguvu za Mungu. Kwa sababu tuna mambo ya asili ambayo tunayaita madogo, lakini haya ni mambo ya uharibifu, mambo ya siri. Kwa hiyo tunaona pale maneno ya kuumiza kwa mfano, dharau kwa mfano. Unaona hapa anatamka pale katika lile andiko letu ambalo tulikuwa tunalisoma pale, mstari wa 14 nenda pale. Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa hiyo mawazo yoyote na maneno yoyote ambayo hayana kibali kwa Mungu, hayo ni machukizo. Lakini sisi wanadamu tunayaona kama ni mambo madogo madogo tu. Tunaona ni mambo madogo madogo, tunaona ni mambo ya kawaida, tunaona ni mambo ambayo ni mambo madogo yako kwenye siri. Anasema mawazo. Unajua mawazo na yenyewe ni siri. Mtu unaweza ukakaa naye lakini usijue anawaza nini, huwezi kujua mawazo yake, ni siri. Anaweza kuwa anakuwazia vibaya. Hata wale ambao watu wanaenda kuuawa, angekuwa amejua mawazo ya yule aliye naye angemkwepa siku nyingi. Lakini kwa kuwa ni mawazo ya siri yanakaa ndani ya yule mtu, unakuta mtu yule mpaka anaenda kuuawa, na alikuwa na, labda pengine hata ni mtu anayefahamiana naye, lakini ana wazo la siri liko ndani yake. Kwa hiyo mawazo ambayo hayapati kibali mbele za Mungu, kwa kuwa mawazo ni kitu cha siri, yale nayo yanatupelekea uharibifu wa kutosha. Unakuta mtu ana mawazo mabaya juu ya mwenzake, mwenzake hana habari, tayari ameshamuwazia mabaya, huyu ananichukia, ama huyu anataka kuchukua vitu vyangu, ama huyu anataka kuchukua nafasi yangu, ama huyu mtu anataka labda kuchukua mke wangu, ama huyu mtu hanipendi. Hayo ni mawazo. Unakuta wakati mwingine wanawake hawawaamini waume zao, wakati wote ana mawazo mabaya. Mume wake akichelewa, mawazo yanayokuja ni kwamba alikuwa kwa wanawake. Mume wake akifanya hivi, ana mawazo mabaya, atakuwa anafaidisha watu wengine. Ana mawazo mabaya, lakini wakati mwingine mwenzake kanyamaza, ndani ya mawazo yake anawaza kwamba huyu haniheshimu. Kwa hiyo unakuta ni vitu vya siri, lakini je, ni mawazo ambayo yanapata kibali mbele za Mungu? Je, yanaleta faida yoyote katika Mungu? Mawazo ni siri, iko ndani. Halafu anasema maneno. Unajua maneno yako, maneno ya kuumiza, yako maneno ya kukwaza, yako maneno ya kudhalilisha, yako maneno ya kuchoma, yako maneno ya kuchafua. Unakuta mtu amemdhalilisha mwenzake, mtu amemkwaza mwenzake, mtu amemzushia tu uzushi fulani, lakini kwake huyu mtu kinaonekana ni kitu kidogo, ni kitu cha kawaida, na wakati mwingine hajali kabisa. Haya ni mambo ya siri. Je, unawazia nini wenzako? Unapomwona mwenzako unamwazia nini? Kuna watu wengine ni mawazo mabaya tu anawaza, hasa kwa vile ni vitu vya siri. Na tumekubaliana hapa katika neno la Mungu tuliposoma kwamba mara nyingi vitu vya siri vinakwenda na hila. Kwa hiyo mawazo ya mtu yanapokuwa mabaya yana hila ndani yake, na mawazo ni kitu cha siri, hakionekani, nazidi kusema. Lakini inabidi mtu sasa achunge mawazo, aepukane na mawazo mabaya. Na katika kitabu cha Mwanzo Mungu akasema, nagairi kumuumba mwanadamu kwa sababu mawazo yake ni mabaya kila siku. Kwa hiyo mawazo ya binadamu yanatakiwa yachungwe kwa sababu Mungu anayaona kuwa ni mabaya kila siku. Tia. Hebu tuangalie hapa sasa, macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Unajua uongo kinaonekana ni kitu cha siri. Unajua muongo, kuja kumjua kwamba ni muongo itakuchukua muda sana. Ni vitu vya siri vinatendeka kwa siri. Mtu muongo afanye hadharani, anafanya siri. Lakini sasa macho ya kiburi, alafu anasema uongo. Hivi vitu vyote Mungu anavichukia. Alafu anasema na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Anamaanisha kumwaga damu isiyo na hatia, unajua vitendo vya hila, kumharibia mwingine. Vitendo vya hila, unajua kuna watu wanafanya hila, wameokoka lakini ana hila, anataka amharibie mwingine, atamchafua kwa lile, atasema kwa hivi, au atamfanyia vitendo ambavyo vinaenda kumharibia. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni kumwaga damu isiyo na hatia, kumuonea mwingine, kuondoa haki ya mwingine, kuondoa ule uthamani wa mwingine. Hivi ni vitu ambavyo vinaonekana ni vidogo, lakini vinatupunguzia mwendo au kasi katika wokovu. Na sasa sisi tumevizoelea, tunaona ni vitu vya kawaida. Mtu anafanya hivyo vitu, ana vitu vya kawaida. Hata sidhani kama mtu anakumbuka kutubu hata katika uongo, ulimi wa uongo, hata macho ya kiburi. Tunaendelea pale mstari wa 18, anasema moyo uwazao mawazo mabaya. Mawazo mabaya, anasema miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu. Hivi vitu vyote vinaonekana ni vidogo, halafu viko sirini kule ndani ya moyo. Moyo uwazao mabaya, kuwaza mabaya wakati wote, kuwaza mabaya wakati wote, kuwaza mabaya, kujiweka katika nafasi mbaya. Kinaonekana ni kitu kiko sirini, ni jambo la siri, lakini ni jambo ambalo linahesabika dogo. Sidhani kama kuna watu wanakumbuka hata kwamba mawazo mabaya ni kosa ambalo linamchukiza Mungu. Lakini hapa anasema kuna vitu 6 ama 7 vinavyomchukiza Mungu. Kumbe mawazo mabaya yanamchukiza Mungu. Je, kuna mtu anakukumbuka hata kusema Mungu nisaidie na haya mawazo mabaya, yani toke mawazo mabaya? Kwa nini mimi kila saa nawaza mawazo mabaya? Kama nilivyotangulia kusema, wanawake wengi wengine wamekosa hata faraja, wamekosa hata baraka kutoka kwa waume zao, kwa sababu wakati wote anawaza mabaya. Anawaza sasa hivi hanipendi, sasa hivi atakuwa na wanawake wengine, hela anapeleka huko kwingine, sijui nini, anisamini mimi hapa, sijui kama nini. Ana mawazo. Sasa yale mawazo mabaya yakijaa kwenye moyo yanakuja kuzaa matunda mabaya. Matokeo yake yanakuwa mabaya. Unakuta uaminifu unakuwa haupo. Vitu vya siri. Kwa hiyo tunaendelea pale mstari wa 19 pale anasema shahidi wa uongo asemaye uongo naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Shahidi wa uongo. Unajua uongo watu wamezoelea. Mtu anaweza akasema kitu hana uhakika nacho, lakini huyo mtu ni Mkristo, ni mtu ameokoka, anasali, lakini anaweza akasema kitu ambacho hana uhakika nacho. Ni jambo la kutisha sana, tena ni jambo la kuogopesha sana pale mtu wa Mungu, pale mtu anayeaminika na watu kwamba huyu ni mtu wa Mungu anapoamua kusema uongo. Uzushi, masengenyo yanaendelea makanisani, yanaendelea baina ya watu wa Mungu, kuchafuana kwa uongo yanaendelea. Lakini watu wanalitaja jina la Bwana katika haya mambo wanayoyaita madogo, haya mambo wanayoyaita ya siri. Kuna kipindi fulani nikashtuka sana. Mtu anaaminika huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini anasema uongo. Tena anasema uongo kwenye vyombo vya habari. Tena anasema uongo mpaka kwenye magazeti. Na inaonekana ni uongo kabisa, lakini amezoelea na anajihesabia kuwa haki. Unajua kuambiana uongo, Biblia inatuambia ambianeni kweli kila mtu na rafiki yake au na jirani yake. Lakini unakuta watu wanaambiana uongo, halafu watu ni wanafiki. Watu anaonekana anampenda mwenzake, lakini kuna unafiki. Hivi vitu vyote viko sirini. Viko sirini, anacheka na mwenzake, lakini moyoni hayupo kabisa. Hata Biblia inatuambia unakuta mtu anaonekana kama anacheka na mwenzake, lakini moyoni hayupo kabisa, yuko vingine. Ili jambo ni la siri, alafu linaonekana kama ni dogo. Anaendelea na wokovu, anaendelea na utumishi, anaendelea na ibada, anaendelea na huduma, kwa sababu ameona lile jambo ni dogo, halafu ni la siri, halionekani. Mtu mnafiki ukiwa naye anakuchekea, ukienda pembeni anakusema vingine, ukiwa naye anakuunga mkono, ukienda pembeni anakuponda. Yanaonekana ni mambo madogo, tena yanaonekana ni mambo ya siri ambayo yanaonekana Kama hayana neno na yamezoeleka na hakuna mtu anayachukulia hatua wala hakuna mtu anayashikia bango, yanaendelea, yanaendelea. Hayo mambo yanadhoofisha nguvu za Mungu katika kanisa la Mungu. Hayo mambo hayafai na yanamchukiza Mungu. Kwa hiyo tunaposoma pale anasema shahidi wa uongo asemaye uongo. Yaani mtu mwingine anathibitisha kitu ambacho si cha kweli, kitu cha uongo, lakini kinaonekana tu kawaida. Mimi sijaona mtu anatengwa kanisani kwa sababu ya uongo. Na kanisani kuna waongo wengine wakomavu kanisani, kuna wazushi wakomavu kanisani, kuna wazushi, kuna wasengenyaji wakomavu, kuna wazushi kabisa, lakini wanaendelea. Kwa nini hawatengwi? Ni mambo ya kawaida, ni mambo madogo madogo, wala si makubwa sana. Lakini haya mambo madogo haya ndio mambo yanayoharibu nguvu za Mungu. Yanaharibu umoja kanisani, yanaharibu upendo kanisani, yanaharibu nguvu za Mungu, yanaondoa uwepo wa Mungu kanisani. Mambo madogo madogo yanaharibu ndoa, mambo madogo madogo yanaharibu watoto, mambo madogo madogo yanaharibu kazi, mambo madogo madogo yanaharibu biashara, mambo madogo madogo yanaharibu mtazamo wa watu juu yako ama juu yangu. Hayafai mambo madogo haya, tujiepushe nayo. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema muepushe mtumishi wako na mambo ya siri. Tujiepushe nayo, tuwe nayo macho. Unajua shetani anaruhusu watu sasa hivi waokoke, anaruhusu watu waende kanisani, anaruhusu hata waonekane wanaabudu, anaruhusu hata wafanye huduma, lakini mambo madogo madogo bado yamewashikilia watu, ya siri yamewashikilia watu. Kwa hiyo tuangalie tena pale kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 50 mstari wa 18. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 18 pale. Nitasoma. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana. Umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Hapo nimesoma Zaburi sura ya 50 mstari wa 18 mpaka wa 21. Anasema ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye. Unajua watu wanaona mambo madogo, kuna watu wanaona vitu lakini hawezi kumuonya mwenzake, hawezi kumsaidia, wala hawezi kusema chochote. Watu wanawajua wazushi lakini hawana neno nao. Watu wanawajua wasengenyaji, hawana neno nao. Wanawajua waongo, hawana neno nao. Wanajua wezi, hawana neno nalo. Wanawajua wazinzi, hawana neno nalo, kwa sababu wameona ni mambo ya siri, halafu ni mambo madogo madogo. Lakini anasema hapa, anasema umekaa, umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako unatunga hila. Kwa hiyo maneno mabaya kutoka kwenye kinywa cha mtu, matamshi mabaya, maneno yasiyofaa, maneno ya kuumiza, maneno ya kuchafua wengine, maneno ya kuangusha, maneno ya hila. Unajua maneno ya vijembe vijembe, mimi nasikia hata maneno ya vijembe vijembe, wakati mwingine hata mahubiri mengine unakuta ni ya vijembe, watu wanatunga vijembe. Nyimbo za kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu unakuta nazo zina vijembe mle ndani. Unakuta mtu anatunga hila, maneno ya maumivu, kuumiza wengine, maneno ya kuchafua wengine, maneno ya kushusha wengine, yanakaa ndani ya watu wa Mungu waliookoka. Hivi anasema ulipofanya nilinyamaza, ukadhani mimi ni kama wewe, lakini nitakukemea baadaye. Tunaona anasema pale umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako, umemsingizia. Maneno ya usengenyaji na maneno ya kusingizia, maneno ya uzushi yanakaa. Anasema ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Anasema yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Bwana, mnaomsahau Mungu, nisije nikawalalueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Mstari wa 22 pale. Kwa hiyo Tunakuja kuona kwamba maneno, yani vitu, kuna vitu ambavyo tumeviona ni vya siri, havionekani, lakini pia tumeviona ni vidogo, vinaendelea, vinaendelea, vinaendelea. Vile vitu Mungu anasema nimenyamaza, ukadhani mimi ni kama wewe. Anasema lakini nitakukemea. Hapa mwisho anasema nitawalalueni katika hayo mambo ambayo tunayaona kama ni asili. Kwa hiyo kutendeana mambo ya hiana chini kwa chini ni mambo ya siri, hayajulikani na mtu, yanajulikana na Mungu. Mtu mwingine anaweza kuwa anamtendea hiana mwenzake chini kwa chini, mambo yanaendelea kule, ni asiri, yanaonekana ni mambo ya siri. Halafu yule mtu anayetenda anaona ni mambo madogo, hayana, chini kwa chini. Hata katika ndoa, yeah. Yamkini kwa upande wetu wanawake pia, kwa sababu ni kipindi chetu hiki pia, mambo ya hiana yako chini kwa chini, yanaonekana kama ni ya kawaida, lakini ni ya hiana. Mambo ya hiana, kutendeana mambo ya hiana. Sina nafasi zaidi kueleza mambo ya hiana. Mungu akitupa nafasi wakati mwingine tutajifunza mambo ya hiana chini kwa chini. Mwenzake anamtendea mambo ya hiana, yule naye anaonekana kama hana habari, lakini ni mambo ya uharibifu ambayo yatakuja kuzua uharibifu mkubwa kabisa. Yatakuja kuzua uharibifu mkubwa. Mambo ya hiana, mambo ya chini. Kwa hiyo tunaona haya mambo kwa vile hayajulikani, haya mambo ya chini ya siri, mambo ya chini kwa chini yako siri ndani ya moyo, alafu yanaonekana ni madogo. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuyazoelea, ni rahisi haya mambo mtu kumtawala. Kwa hiyo Daudi pale katika ile Zaburi tuliyosoma ya 19, Daudi anasema yasinitawale. Kwa hiyo ni jukumu la mtu mwenyewe kuyakataa haya mambo yasinitawale, kwa sababu hayo mambo ya siri yanakuwa ya siri kwa watu, lakini kwa roho ya mtu na nafsi ya mtu inayotenda yale mambo, kwake sio ya siri na kwa Mungu sio ya siri. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuyatambua haya mambo yangu ya siri, haya mambo yangu ya hiana, haya mambo yangu yanayoyaona madogo, ni rahisi mtu kuyajua. Daudi anasema yasinitawale. Ama yamkini kwa upande wetu pia tumuombe Mungu yasitutawale. Yanatupunguzia mwendo wa wokovu, yanatupunguzia kasi ya kwenda mbinguni, yanatupunguzia uwezekano wa kuona uwepo wa Mungu, yanapunguza nguvu za Mungu ndani yetu na yanapunguza nguvu za Mungu katika kanisa. Mambo ya siri yanapunguza. Hatuwezi kukutana na Mungu, hatuwezi kuona matendo makuu ya Mungu. Tumeokoka, tunasali, tunasafiri, tunaenda mbinguni, lakini tutaishia kumuona Mungu kwa mdomo. Hatutamuona Mungu katika macho ya ndani, wala hatutadhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Hautaweza kudhihirika kwa sababu kuna mambo mengi mabaya anayoyachukia Mungu ya siri yanaendelea kutendeka, halafu watu wameyaona mambo madogo. Haya mambo sio madogo, haya mambo ni makubwa. Haya mambo yanatufarakanisha na Mungu, haya mambo yanatutenganisha na Mungu wetu, haya mambo yanamchukiza Mungu. Tuyakatae kama mtumishi wa Mungu Daudi alivyosema, yasinitawale. Anaomba msaada wa Mungu, anasema msaidie mtumishi wako, yasinitawale. Kwa hiyo mambo madogo madogo yana madhara makubwa. Watu wameweza kujiepusha na mambo makubwa, wameshindwa na mambo madogo ya siri. Unajua watu, ni rahisi sana mtu kujiepusha na mambo makubwa, kwa mfano uzinzi, ujambazi, hata na uchawi ndio unaeleweka. Dhambi, yani mambo makubwa ya watu wanayoyaogopa ni uzinzi, wanaogopa ujambazi, wanaogopa uchawi. Hapo akisikika kanisani kwamba huyu mtu ni mzinzi, watu wote wanainuka. Akasikika mtu kwamba ni mchawi, watu wote wanataka kumfukuza. Akasikika mtu huyu ni jambazi, yani huyo watu wote watamfukuza. Hata mimi nasema kabisa tumfukuze mzinzi asikae katikati yetu, wala tumfukuze mchawi asikae katikati yetu, yani hata majambazi. Lakini anapoonekana mtu mwenye mambo ya siri yaliyo madogo, watu wao wamemzoea tu kanisani.
Wanaishi naye tu, wengine hata hawana nafasi hata ya kumuonya. Anaendelea na uzushi, anaendelea na mambo yake ya uongo, anaendelea na mambo yake ya fitina, uchonganishi, anaendelea kanisani, anaendelea na mambo yake ya kiburi, anaendelea na mambo yake ya maneno mabaya, anaendelea na mambo yake ya mawazo mabaya. Hakuna mtu anashughulika naye. Kwa hiyo hivi vitu vinatuletea madhara makubwa. Unajua Esau katika kile kitabu cha Mwanzo alizarau mambo madogo ya chakula. Akaona ni mambo madogo ya chakula. Akamwambia, we, mimi nipe dengu nile, nina njaa. Mimi ukubwa utanisaidia nini? Alizarau mambo madogo ya chakula. Matokeo yake Esau alipoteza mbaraka wake kwa sababu ya kudharau mambo madogo ya chakula. Kwa hiyo ukidharau mambo madogo utaweza kupoteza mbaraka wako, kama jinsi ambavyo Esau alizarau mambo madogo akapoteza mbaraka wake wote. Kwa mfano, watu kukosa ibada, anaona ni jambo dogo. Kukosa maombi, anaona ni jambo dogo. Kukosa makusanyiko, anaona ni jambo dogo. Kutokutii mchungaji wake, anaona ni mambo madogo. Kutokutii neno la Mungu linavyomwagiza na kubadilika, anaona ni mambo madogo madogo. Kutokubadilika baada ya kuonywa na Mungu katika mafundisho, anaona ni mambo madogo madogo. Kwa hiyo hayo mambo madogo madogo yote yanatupelekea uharibifu wa kiroho, uharibifu wa kimwili. Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Zaburi tena, turudi sura ya 15, nitasoma mstari wa kwanza na wa tatu. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenzie mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Kwa hiyo tunaona hapo Mungu mtu anayemtaka anasema ni mtu yule aendaye kwa ukamilifu, namba moja, anayetenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenzie mabaya, wala kumsengenya jirani yake. Unajua imefika mahali watu kumtenda mwenzie mabaya imeonekana ni jambo dogo, alafu anamtenda mwenzake mabaya mwingine kwa siri, imeonekana ni jambo dogo la kawaida, linaendelea kanisani, linaendelea kwenye ndoa, wanandoa kutendeana mabaya. Wengine wanandoa sio waaminifu, anatoka nje ya ndoa, anaona jambo dogo, alafu anaona jambo la siri. Ni jambo la siri kwa mwenzako, lakini kwa Mungu liko wazi, na kwa Mungu linamchukiza kumtendea mwenzako vile ambavyo wewe ukitendewa hutapenda. Kuna wanandoa wengine hawajali wenzao, hawathamini wenzao, hawaheshimu wenzao, wala hamtambui mwenzie kama ni binadamu. Hata yamkini kwa upande wa wanaume nakuta anamdharau mke wake, hata anaweza akamsema chochote mke wake, hata mbele za watoto, hata akamgombeza mbele za watu, akashindwa kumpa haki yake. Kuna wanaume hawatunzi wake zao. Linaonekana ni jambo la kawaida, anaonekana kama ni mtu mwenye haki na ni jambo la kawaida. Hatunzi mke, hajali mke. Kuna wengine ameokoka, anapiga mke, anatukana mke, anatoka nje ya ndoa, halafu linaonekana ni jambo la kawaida. Kukosa uaminifu linaonekana ni jambo dogo, lakini ni jambo ambalo liko sirini, analijua huyo mtu matendo mabaya. Biblia inatukataza, anasema wala hakumsengenya, wala hakumsengenya ndugu yake. Kwa hiyo hivi vitu Mungu anavikataa. Lakini Zaburi ya 50 napoenda kumalizia hapa, mstari wa 18 na wa 22. Ulipomwona mwivi, ili naona nisisome kwa sababu tulishasoma kule mwanzoni, lile akasema ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Hii ni mstari wa 22 Zaburi ya 50. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna linaloweza kufichika. Kwa Mungu kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, ujiweke wazi mbele za Mungu. Wakati mwingine Umpe Mungu nafasi ya kukupima. Unajua Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Mithali sura ya 16, wakati tunaenda kumalizia somo letu hapa, kitabu cha Mithali ile sura ya 16 mstari wa 2, napenda nisome pale. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Unajua binadamu, niliposoma hili neno nikasema ndio maana ukikuta watu wawili wamegombana, wote hawataki suluhu. Kila mtu anasema mimi kanionea, mimi ndio niko sawa sawa. Mwingine anasema mimi niko sawa sawa, huyu ndio ana makosa. Hakuna mtu anayeweza kuona uharibifu katika njia zake, ni mpaka huyo mtu asaidiwe na Mungu. Lakini mtu atajihesabia haki, kwa kuwa hapa neno la Mungu linasema njia za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, lakini Mungu huzipima roho za watu. Kwa hiyo wakati mwingine tunajipa misimamo, kunajua kuna watu wanajihesabia yani yeye yuko bora kuliko watu wengine, anafanya vizuri kuliko watu wengine, kila kitu chake ni kizuri. Yani hiyo ni kujihesabia haki. Mwachie Mungu akupime. Mtume Paulo katika nyaraka zake ameandika kwamba anasema mtu asijisifu mbele za watu, angalau ajisifu huko ndani yake. Ajisifu ndani yake, lakini sio mbele za watu. Kwa hiyo ni kumwachia Mungu atupime katika zile njia zetu. Nisome andiko la mwisho, kitabu cha Zaburi sura ya 139, mstari ule wa 23 na wa 24, na upenda sana. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Napenda nirudie mstari wa 23 na wa 24. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kumbe tunahitaji msaada wa Mungu, kumpa nafasi Mungu achunguze ndani yangu. Maana mimi naweza nikawa najihesabia haki. Mhubiri anasema usijihesabie haki kupita kiasi. Inawezekana najihesabia haki, inawezekana unajihesabia haki. Unajua hata katika ndoa, ili ndoa ikae vizuri, kila mtu asijihesabie haki, kila mtu amuone mwenzake kuwa ni bora, na kila mtu awe na hofu ya kumkwaza mwenzake, awe na hofu. Kwa hiyo mtu asijihesabie haki kwamba mimi ndio niko sawa. Kumbe tumpe Mungu nafasi. Je, ninavyoenenda hivi, na je, na yale mambo ya siri, maana kunayo mambo ya siri ambayo tunaona kama madogo. Tumpe nafasi Mungu achunguze, alafu tuombe msaada atuongoze katika njia ya haki, ili tuweze kutenda haki, tuweze kuukulia wokovu kama vile Mungu anavyotuagiza, kama vile ipasavyo. Naona hapa tufike mwisho wa kipindi chetu kulingana na muda tulionao. Ninakushukuru sana mtazamaji wangu wa TV ya Sibuka kwa kunipa nafasi ni kushirikishe maneno ya Mungu kama hivyo tulivyoshirikiana naye. Ni matamanio yangu katika moyo wangu Mungu atusukane na mambo yale tunayohesabu ni madogo madogo, halafu tumpe Mungu nafasi achunguze ndani ya mioyo yetu kama je kuna jambo lolote linaloleta hila, halafu Mungu atuongoze katika njia ya haki. Na kwa sababu hiyo tunakamilisha somo hili, na ni matarajio yangu Mungu atujalie neema tena wakati mwingine na siku nyingine katika kipindi chetu kizuri hiki cha mambo yanayohusu wanawake. Ninakutakia maisha mema na ninakutakia Mungu akubariki sana. Hebu tuombe kwa kumaliza kipindi chetu. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Zaidi sana ninakushukuru kwa ajili ya neema ambayo Bwana umeachilia kwetu, mfalme wa amani. Wewe hufananishwi na wanadamu. Ungefananishwa na wanadamu, hakuna mtu ambaye angeweza kubaki, hakuna mtu ambaye angeweza kuishi. Lakini Mungu, wewe umejaa neema na rehema katika kiti chako cha enzi. Kwa hiyo tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako na rehema zako unazoturehemu kila siku. Leo tumejifunza somo hili. Naomba Bwana uachilie neema
Katikati ya kila mtu aliyesikia sauti hii na maneno haya yanayotoka kwako, akaweze kukupa nafasi yako katika moyo wake, ili uweze ukachunguze na kuutengeneza, kwa kuwa wewe ndiye mfinyanzi, unatutengeneza kila siku. Ninawaweka watazamaji wote na waliosikia neno hili mbele zako Bwana. Endelea kutufinyanga, endelea kututengeneza. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.